Yes, e bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ya Tutorials for Life. Ngoja ni set camera, naona hapa sionekani vizuri this way. Hapo vipi? Yeah, bwana. Leo nataka nikuelekeze wewe hapo ama tu discuss hivi ni kwa nini ukitumia application yako ya Xender mafaili yanaenda chap chap kuliko ukitumia Bluetooth. Kama wewe ni mtumiaji wa simu unafahamu kabisa ukitumia Xender inakuwaga rahisi kutuma faili. Na ndio maana siku hizi mtu anataka mtumie labda movie, utasikia bwana nitumie kwa Xender, usitumie Bluetooth, itachelewa. Ni kweli huwa inachelewa. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu ukitumia Xender inatumia, tuseme hivi, Xender inatumia teknolojia ya Wi-Fi. Maanisha Wi-Fi ina speed ya kutransfer mafaili chap chap kuliko kutumia Bluetooth. Na ndio maana kama unatumia Bluetooth, faili kubwa utatumia muda mrefu sana kulireceive, au sio? Lakini vifaili vidogo vidogo, kafaili kana KB 4, KB 5, KB 20, MB 1 ni chap tu. Mimi huwa napenda kutumia Xender kutumia kutoka kwenye simu, kurusha file, kurusha mziki, kurusha movie ina GB 3, 5, sijali, I don't care kwa sababu Xender iko faster. Sasa kama wewe hapo unataka kutumia Xender kwenye PC, unafanyeje? Nilishaelekeza kwamba kama unataka utumie mziki labda video, picha, movie kutoka kwenye simu kuelekea kwenye laptop, yes, sim laptop au laptop sim, unaweza tumia USB. USB sometime ina shida, ama port ya kuchomeka USB iliharibika, unafanyeje? Unatumia na kushauri tumia Xender. Kutumia Xender ni rahisi sana. Kwanza nikwambie hivi, Xender ya PC ina jina lingine ambalo linaitwa Zapya. So ukitaka kutumia Xender kwa PC, chukua simu yako, ingia Play Store, download kitu kinaitwa Zapya. So unaandika pale Zapya, una download, au sio? Vile vile unaenda kwenye nini? Kwenye PC yako ama kwenye laptop yako, una download kitu kinaitwa Zapya. Una download afu unakifungua. Then una share kawaida. Hizi process nazirudia, naenda chap chap kwa sababu nimeshazielekeza. Kama haujui, naacha link kwenye description hapo chini. Hiyo video ukiibofya pap, itakuelekeza jinsi ya kutumia Xender ama Zapya kwenye simu, kutoka simu kwenda PC, kutoka PC kurudi simu. Hivyo yani, e bana, ujanja kama huwa hapa ni mimi tu mzee wa tutorials ambao nakupatiaga. Unasahauje sasa kusubscribe? Yebo, tukutane kwenye video ijayo ambapo nitakuelekeza jinsi ya nini? Ya video ijayo nitakuelekeza wale watumiaji wa GB WhatsApp, ama unasikiaga tu GB WhatsApp, GB WhatsApp, hujui ni kitu gani, na kuelekeza. Unaachaje sasa kusubscribe? Tukutane kwenye video ijayo, bye.